Mwalimu is a teacher. Mwalimu ni mtu anayefundisha wanafunzi darasani. A teacher teaches students in the classroom. Hamjambo marafiki, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hi friends, welcome to Jifunze Kiswahili with Bi Mercy. Ni wakati wa kusoma kuhusu kazi mbalimbali au different occupations or jobs. Kisha tuna rubani. Rubani is a pilot. Rubani ni mtu anayeendesha ndege. A pilot. Rubani. Kazi nyingine ni ya udaktari ambayo inafanywa na daktari au dokta. Daktari ni mtu anayetibu wagonjwa. A doctor. Daktari, a person who treats the sick people. Daktari. Kazi ifuatayo ni ya ukulima ambayo inafanywa na mkulima. Mkulima is a farmer. Huyu ni mtu anayelima shamba pale ambapo anaweza kupanda au kupalilia mimea. Mkulima ni mtu anayelima shamba, a farmer. Kazi ifuatayo ni ya uhandisi ambayo inafanywa na mtu anayeitwa mhandisi. Mhandisi is an engineer. Huyu ni mtu ambaye anabuni au kutengeneza vitu. An engineer, mhandisi. Kisha tuna hakimu. Hakimu is a judge. Do we know what a judge does? Hakimu kazi yake ni kutatua tatizo na kuwapa watu haki zao. That's what a judge does. Hakimu. Kisha tuna yaya. Yaya ni yule mtu ambaye anawatunza watoto, hasa kama wazazi wana kazi ama hawapo nyumbani. Yaya is a nanny, anasaidia kuwatunza watoto. Kazi ifuatayo ni ya udereva ambayo inafanywa na nani? Dereva. Dereva is a driver. Huyu ni mtu anayeendesha gari. Dereva. Kuna kazi ya useremala ambayo inafanywa na seremala. Seremala ni nani? A carpenter. And what does a carpenter do? He makes things out of wood. Huyu ni mtu anayetengeneza vitu kutumia mbao. Mbao is wood. Seremala ni mtu anayetengeneza vitu kutumia mbao. A carpenter. Na hatimaye tuna mpishi au chef. Huyu ni mtu ambaye anapika vyakula vitamu. Chef, mtu ambaye anapika vyakula vitamu, katika lugha ya Kiswahili tunamuita mpishi.